Taarifa hii ileta taharuki kubwa kiasi ambacho utulivu kwa wananchi umekuwa sio mzuri. Tukaona kwamba viongozi wa mkoa na mimi nilikuwa Dodoma, ikabidi nikimbie usiku usiku, kwa kuwa hili jambo ni la wananchi wangu, kwa kuwa hili jambo ni la nyinyi ndugu zangu, tuweze pamoja kukaa pamoja na hao viongozi wetu, tuweze kujadili pamoja, na nyinyi pia muweze kuwa wawazi, muweze kufunguka mbele ya viongozi hawa, ili wao waweze kuona na kujua ukubwa wa tatizo ukoje. Kwa muda ambao utafika kwenu, nitaomba watu muwe wawazi. Lakini kubwa zaidi, mimi nilisema ugonjwa huu ulianza muda mrefu, si ndio ndugu zangu? Ndio. Na sisi tumekuwa tunaishi nao. Kwa hii taarifa ambayo ilikuwa imetoka kwamba watu wamekufa 15 sio taarifa sahihi, si nyinyi mnafahamu? Ndio. Na sisi sote tunajua mara ya mwisho mgonjwa ambaye aliripotiwa kufariki ilikuwa ni mwaka jana. Kwa mtu yoyote ambaye atakuuliza kuhusu huu ugonjwa, tuweze kueleza kwamba ugonjwa ulikuwepo, lakini si kwa kiasi ambacho watu wameweza kukielezea. Na mimi baada ya kupata ile taarifa niliweza kuiambia serikali kupitia Wizara ya Afya iweze kutuma timu ya wataalamu waweze kuja huku ili waweze kuja kuchunguza na tujue sasa tatizo halisi ni nini. Na mimi mbele yenu nimwombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba utufikishie taarifa hizi serikalini kwamba sisi Wanaifumbo tunaomba sasa hii tatizo liweze kufika mwisho, tujue chanzo na tatizo kubwa la ugonjwa ni nini. Nitaomba sana kwa kuwa tushaomba kupitia Wizara ya Afya, na ninakuomba tena kwa niaba ya Wanaifumbo na Wanachunya wote kwa ujumla, tufikishie taarifa serikalini ili sasa waje wataalamu. Imani yangu kubwa, hii serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi, wataalamu watafika mapema na kwa haraka. Sisi jambo kubwa tuwape ushirikiano ili hili tatizo sasa tuweze kulijua na baadaye tuweze kujua tiba yake ni nini.